Bwana nitazame, sina wa kunisaidia ila ni wewe. Hima Bwana, shuka uniokoe. Shuka Bwana, shuka.
Mnaendelea wana wa Mungu. Haraka simama hapa. Mama unaitwa nani? Unaumwa nini?
Naumwa sehemu hii inanisumbua sana. Naenda hospitalini
Moja hapo. Unaumwa nini sehemu ya vitu vyako vyote shida?
nikapimwa,
Wamesema kuna tatizo gani? Muda umekwenda.
wakasema nina vidonda vya tumbo, kumbe hamna vidonda vya tumbo. Nikarudi huku Moshi, nimetoka Moshi nikaingia huku Arusha, nimelazwa huko wiki moja ya
Wanasema tatizo ni nini bibi yangu?
anasema ni hapa panauma.
Haya, pataisha. Hapo uliza wewe unaumwa nini?
Naumwa na koo, amesema anataka kunifanyia operation.
Koo linafanyaje?
Kuna matezi yanaota huko kwenye koo.
Nyanyua mikono juu. Naitwa nani?
Subira.
Nyanyua mkono juu. Naachilia nguvu za Mungu ndani yako. Subira, mwachieni haraka. Nyota nafsi nairejesha. Chao! Makata, Maimuna, Subiani, Sharifu, uchawi wote mpaka ndani ya tumbo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Matezi kimya, hakuna operation tena. Naposhika hapa na maumivu kwisha moja kwa moja. Amen. Subira, hebu jikague, jicheki, binya binya iko tena?
Hapana.
Imeenda wapi? Imeenda wapi?
Imepotea.
Kwa hiyo uchinjwi tena?
Ndio.
Umemfurahia Yesu?
Amen.
Akakae. Haya mama, wewe ni wapi? Bibi yangu niambie.
Sehemu inauma.
Unaitwa nani bibi?
Naitwa Grace.
Haya, nyanyua mikono juu Grace. Grace. Niangalie. Baba, asante kwa ajili ya bibi huyu Grace. Ninamchomoa kwenye mashimo ya giza. Vitu walivyomfunga kwenye kiunoni vyote mizimu naondoa kwa jina la Yesu. Nafsi yake ninaikomboa na kuisafisha na mikono yake na maisha yake. Vidonda kauka. Hapa achia miguu. Naitamkia nguvu na uzima kwa jina la Yesu. Mizigo ilikuwa nakubebesha na kuachia uzima bibi.
Asante, nashukuru.
Hautakaa usikie na mwisho hapa.
Mungu akulinde.
Amen. Jikague, jicheki sasa bibi. Ile kitu ambayo ulikuwa uwezi. Binya wapi na pale palikuwa nauma. Angalia.
Amen.
Hakikisha. Ringa bwana. Cheki kila kitu. Hebu sogeeni bibi ya ringe ringe. Ringa kabisa. Yesu ni mzuri. Haleluya. Naona Yesu alikuwa mzuri. Unajisikiaje bibi sasa hivi?
Nasikia mwili unaachia kwa msaada wa Mungu.
Ulishaenda kwenye maombi tena? Iliisha. Sasa umeona Yesu hapa anasema anamaliza na anamaliza.
Anatenda muujiza, naona muujiza kabisa.
Hapo hapo. Unasikiaje raha sasa hivi bibi?
Nimesikia kwa nafsi yangu Mungu ataniokoa na nitapona kwa msaada wake, sitaingia operation tena.
Hakuna hata pressure. Ile kitu ilikuwa inauma binya, angalia. Amekuja na nani bibi huyu?
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Hebu njoo. Mbona unalia? Ni furaha. Vitu gani alikuwa hawezi kufanya bibi?
Bibi ni mgonjwa, yani hata kutembea nashangaa ameweza kusimama hapa. Alikuwa ni kitandani, nimemwamsha toka saa 11 tunajiandaa kuja kanisani. Anasema sitaweza kusimama. Nikamwambia yuko Mungu wa ajabu atakufanyia. Tulikuja kanisani, nikamwambia mamangu anakaa Moshi.
Mnatoka wapi?
Hakuwa na afya hii, ameugua ndani ya mwezi mmoja.
Hata kufa tena.
Hata kufa bali ataishi, atangaze matendo makuu ya
Vitu alivyokuwa anashindwa sijui anaumwa wapi. Wewe si mtoto wake, haya mbinye, toa mkono hapo. Mbinye.
Yes.
Kulikuwa kuna nini hapo?
Huu upande ulikuwa unamuuma sana, wala hawezi kulalia.
Hebu binya.
Oh, yes.
Ipo tena bibi?
Na tumeambiwa vipimo vimepelekwa Nairobi, anasubiri kufanyia operation, wakisema hana uvimbe ndani ya utumbo.
Uko wapi tena uvimbe upo?
Hakuna Yesu.
Upo tena? Haleluya. Baba, nakurudishia sifa na utukufu. Haya, kakae na mama yako kwa furaha sasa. Peleke mama akakae. Na wewe unaumwa nini?
Mimi nimeambiwa pressure iko juu, alafu nimeambiwa figo upande huu imeharibika.
Figo imekwambia imeharibika. Unaitwa nani?
Sara.
Umeshakuja hapa?
Ndio.
Haya, nyanyua mkono juu. Figo upande gani?
Mkono wa kulia.
Haya, nyanyua. Hapa ni hapo hapo Bwana. Baba, narudisha figo nyingine mpya kwa mtoto wako sasa hivi. Figo imekuwa nzima mwanangu. Kibinadamu kapime, utaambiwa imekuwaje. Na maumivu utasikia kuanzia sasa hivi.
Asante.
Ubarikiwe. Na unaumwa nini?
Mimi ninaumwa kutoka hapa kwenye koo mpaka kifua kinaniuma, alafu naitwa Joyce, alafu ndo kuna vitu vinazunguka ndani.
Unaitwa nani? Nyanyua basi mkono juu. Hapo ni hapo hapo. Baba yangu, haraka ondoka ndani ya mtoto wangu.